Mtazamaji wa KTV TZ Online, takriban siku zote tumekuwa tukikutaarifu taarifa zetu mbalimbali ambazo kupitia YouTube yetu KTV TZ Online. Hapa Zanzibar, Wizara ya Biashara, Viwanda na Masoko inatarajiwa kufanya tamasha la nne la biashara inatarajiwa kuanza tarehe 7 hadi 16 mwezi ujao. Akitoa taarifa kwa vyombo mbalimbali vya habari, Waziri wa Biashara, Viwanda na Masoko Mheshimiwa Balozi Amina Salum Ali amesema tamasha hilo linaenda sambamba katika maadhimisho ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar mwaka 1964 ikiwa na kauli mbiu wekeza viwanda, ajira na uchumi.
Wizara ya Biashara, Viwanda na Masoko ni moja katika majukumu yake ni kutafuta masoko ya bidhaa zinazozalishwa hapa Zanzibar. Katika kutekeleza jukumu hili, Wizara ya Biashara, Viwanda na Masoko huandaa tamasha kubwa la biashara hapa Zanzibar ambalo huambatana na sherehe za kuadhimisha mapinduzi yetu matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964. Tamasha hili lilianza kuratibiwa kuanzia mwaka 2014 ambapo Wizara ya Biashara ilifanya tamasha kubwa la kwanza hapa Zanzibar ambalo lilijumuisha wafanyabiashara kutoka ndani na nje ya Zanzibar ambapo walipata nafasi ya kuzingatia bidhaa zao.
Aidha, Balozi Amina amesema kuwa licha wao kuandaa tamasha hilo, wameshirikiana na Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania na Jumuiya ya Wafanyabiashara wenye Viwanda na Wakulima Zanzibar, ikiwa na lengo na madhumuni makubwa kwa wafanyabiashara kuweza kuzitangaza biashara zao au huduma ya ndani na nje kwa kuweza kupata masoko ya uhakika bidhaa hizo.
Ndugu waandishi wa habari, pamoja na tamasha hili, wizara inakuja na programu mpya ambayo itaipaisha Zanzibar katika masoko ya kidunia, ikiwa Zanzibar kama ni kitovu cha utalii na biashara. Programu hii itaangaza katika maeneo ya utalii, uzalishaji na afya bora.
Tamasha la nne la biashara la Zanzibar linatarajiwa kuzinduliwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein. Usisahau basi kusubscribe kupitia taarifa zetu mbalimbali KTV TZ Online. Hii ni fahari yetu.